E bana, tumefika nyumbani kwa mzazi wa Tajiri Chui, lakini kubwa ambalo limetuleta hapa kwa siku ya leo, ikiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo hapa kwa ajili ya iftar ambayo imeandaliwa na Tajiri Chui kwa siku hii hapa leo. Lengo ni kuweza kushiriki pamoja katika zoezi zima la iftar jioni hii ya leo. Tupo na mama lakini pia Harmorapa yeye yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hili zoezi linakamilika na kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Hamo, mambo vipi?
I'm good, I'm good. God bless.
Uko fresh?
Yeah, Mungu anasaidia inshallah.
Sawa, sema hii mikono share inabidi uiweke vizuri kidogo, tukae vizuri kidogo. Niambie,
Let's go continue sir. Maalim,
umeitikia wito ambao umeupokea kutoka kwa Tajiri Chui. Nani ambaye alikupa huu mwaliko? Tuanzie hapo, ni mama ama ni Tajiri Chui mwenyewe?
all family of Tajiri Chui.
So Hamo ni mmoja pia kati ya wanafamilia wa Tajiri Chui.
Me as a friend
Yeah, rafiki.
is not a family.
Sawa, unazungumziaje tukio ambalo limetukutanisha jioni ya leo hapa kwa hiki ambacho amekifanya mwanafamilia Tajiri Chui?
It's better, yani ni vizuri kwa sababu jambo la kwanza ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, so kwa hiyo ni kitu kizuri kabisa. Kwenye hilo yani ni kitu kizuri. Yeah.
So kajitahidi, kamkumbuka Mwenyezi Mungu,
Hakuna mtu binadamu yoyote ambaye ajue au hakuna binadamu ambaye asiyejua kwamba kuna Mungu. Unajua, yaani unafanya yote 9, 10 yote yani mazuri mabaya, lakini unajua kuna Mungu yani. The end of the day lazima ujue kuna Mungu na lazima umrudie Mungu, na wakati wote waga tunakaa na kuomba, tunapiga goti kumwomba Mungu ili aweze kutupa uhai mrefu, kutupa pumzi, kutupa afya na kutupa kila kitu ambacho kinahitajika kwa binadamu.
hujaogopa, maana katikati hapa kuna mengi ambayo yametokea yanayomhusu Tajiri Chui kama Tajiri Chui. So kwa nini kamuita Harmorapa aje huku, aje kwenye iftari, na katikati hapa kuna mabalaa mengi sana ambayo yametokea kimuhusu yeye? Hujaogopa chochote? Huenda akakutanguliza kama
Mtanguliza kama nani sasa?
kafara.
Eh? Mama anaona alikuwa gari ataka akaona hili ni santa au akaona ni nini?
Yeah.
Jeneza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi bwana, yani in short ndio maana nikwambia ulivyoniambia tu sijui familia sijui nini. Yaani mimi nikaa sijakuitikia kwa sababu mimi sio familia, kwa sababu cha kwanza kabisa yani wewe mwenyewe unaelewa, yani nakuwa kama simuelewi ni gani kutokana na mitikasi yake.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa hata kuja sio kwamba eti nimekuja tu kwa sababu unajua ni Muislamu. Kwa hiyo nikaona mtu anapokualika kwamba njoo futuru, lakini nimekula kwa mashaka mashaka. Unaona? Yaani nimekula kwa mashaka mashaka kwa sababu unakuta hapa tumekutana na kuku huyo. Yaani kuku bwana hajakatwa katwa vipande, yani kwamba hii hapa hii ili likongosho sijui mpaja sijui unajua si hata utumbo umekaa pembeni wala kichwa wala macho.
Yeah.
Kwa unakuta kuku mzima hivi full, wewe unaweza kumla kuku kama unajua kabisa hawa si ndio mambo yao yale yale yale. Alafu usiku unashangaa kumbe umekula bundi.
Sio kuku tena.
Haya au umekula hata vidole vya watu hivi. Sio unajua wanga wanga.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi yani nilikuwa nimefanya tu kachani. Alafu ni mzumu tu hivi. Kwanza nataka hata nilitupe huko lisani lenyewe. Wewe kuku gani hajapasuliwa wewe uko na hapo ushakula?
Nimemuona huyo kuku lakini na nikasema tamuuliza Harmorapa baadaye kwamba sawa kamuona lakini kamchukua kamla.
Sababu tu alikuwa analazimisha. Kama onja tu, kama suna, kama baraka. Si unajua ile Waislamu kuna kitu inaitwa suna, alafu ndio ushafika kwenye eneo la tukio kuja kufuturu. Kwa hiyo sasa penyewe tumbo yenyewe nasikia linaunguruma, sijui kwa ajili hiyo hiyo wanangu. Wewe unaweza kukuta tumekula mikono ya watu. Wewe si unajuaga Tajiri Chui.
Wewe ina maana umwamini kabisa mama, maana mama ni mtu wa swala tano hapa.
Si nani imetoka kwa tajiri mwanae?
Eh.
Nani simetoka kwa tajiri? Sasa kama ni tajiri kama imetoka kwa Tajiri Chui na Tajiri Chui, nahisi unajua kabisa sifa yake.
Iftar imetoka kwa Tajiri.
As more wizard. You know one means of wizard.
So muamini Tajiri Chui.
Kanchawi. Simwamini. Simwamini. Yaani hapa yenyewe naona kabisa tumelishwa mikono vidole vya watu. Yaani tumelishwa vidole vya watu au mabundi, kwa sababu huwezi kuku lazima ukatekate.
Umweke hivi aonekane kabisa kuku. Hata taste yake muda anakula as a different, yani na ladha ya kuku.
Tofauti na ladha ya wale kuku wengine ambao tunawajua sisi.
Ambaye tunajua sisi, kwa sababu hata kama boila unajua taste yao, au kienyeji unajua taste yao, lakini ile pale kwanza cha kwanza kilicho hicho kilichosababisha ni hicho hapo kwamba IK jamani nini nini. Kuku hajakatakatwa. Afu ameandaliwa kwa mama. Mama wewe umeandaje kuku ambaye hajakatwa kata na wewe?
Ah, na mimi ndo nimeambiwa ni mwandaa hivyo hivyo. Sasa mimi mwenyewe nimemwandaa na mwandaa huku
Come on.
Mama ashaanza kuingia kwenye mfumo.
naogopa.
Mimi naondoka.
Mimi mwenyewe namwandaa huku
Oa.
Oya.
naogopa.
Mama kaambiwa hivyo afu mama akakubali.
Sasa nifanyeje?
Mama kashaanza kuingia kwenye mfumo. Mwanzoni alikuwa mgumu sana, lakini mwisho wa siku gari pia akalikubali na maisha yanaendelea.
Mama. Mama. Nakuhurumia na wewe na mwanao. Sije kaingia kwenye mifumo. Mimi hata simkubali mwanao. Yaani nakwambia wewe ni mama, hata kama ni mama na ni mwanao, uchungu wa mwana anajua mzazi.
Japo ndo tushafuturu.
Mimi sijafuturu, naenda kucheua. Naenda kucheua kabisa.
Ndio kushaua watu tushakula vitu vishakaa vishajisaga saga kabisa sasa.
Hamna nani unakulaga na nile. Enda kuicheua huko mbele ya safari, afu napiga maziwa, yani natoa sumu zote hizo. Yaani haiwezi kukubalika. Haiwezi kukubalika, au unaenda tu hata kwa mchungaji nikaombea au kwa shehe kabisa.
Shida sio iftar, shida ni yule kuku mzima.
Yaani kuku mzima ambaye hajakatwa katwa baba, ulishe kuona, ulishe kuona.
Ndio nimemuona kwanza leo hapa nyumbani.
Kwa ulishe kuona hiyo kuku, yaani tena kwa huu mwezi mtukufu baba. Wapi na wapi?
Anatufanyaje chui?
Leo hapo chui chui hapo bwana, hapo mimi bwana chui chui. Kwanza yaani kaonana popote chui lako langu, haki ya mama. Chui popote kaonana naye hawezi kutulisha kuku ni nani wewe, usije ukatulisha nani, yani ukatulisha maana, yaani na sasa kutulisha tu manangu mikono ya watu.
Basi.
Yaani ni hicho kwa sababu taste yenyewe ladha. Mimi yani ile nilifaa kunyochoa hivi. Sio uliona nilifaa kunyochoa hivi hadi niangalie huyu kweli ananyochoka huyu kweli ni kuku huyu.
Lakini mgumu.
Mgumu baba mgumu. Haya akasema hebu ni test kwa sababu it's not my option, but like some people say Hamo, let me test it.
Yeah.
I want to test in order to you know who what is test in this inside. I see as a difference taste, my man.
Yeah.
Chui Wizard.
Chui ni wiza.
Hey, I don't like that guy myself.
Mama alikubali gari juzi. Mwanzoni alikataa lakini baadaye alikubali.
Anaona maana anaona mauzauza, hawezi kuongea tu hapa, atajikaza tu. Naona anaona mauzauza. Unakumbuka mimi nilivunjaga masimu yake hayo.
Kumbuka?
Yani sitakage hata mazoea na huyu jamaa. Ya Mungu, yani sitakage mazoea. Na hapo wenyewe kwanza sikujua ni kwamba nakuja kwa hili, unajua nilifichwa fichwa.
Yeah.
Kwa sababu hata hajanipigia yeye, amenipigia yule meneja yake yule.
Hamza.
Hamza, kwa sababu ni mshikaji wangu na nafanya vitu vingi unajua out of.
Yeah.
So kwa hiyo akaniambia mwanangu kuna sehemu tuna nini tunafutulisha baadaye, kwa hiyo jongea kama Muislamu mwenzetu tupate.
Kumuuliza nani ameandaa?
Sasa anza sikutaka kujua mengi, afu nilikuwa na mimi mwenyewe niko busy, so unajua mambo ni mengi.
Yeah.
Nikamwambia okay, kwa heshima yako I'm coming. Kwa heshima yako I'm coming.
Okay.
So sasa nakuja hapa ndo naambiwa hivyo. Nakutana tena mauzauza ya kuku ambaye haja nini?
Hajakatakatwa.
Hajakatakata. Sasa utaamini huyu ni kuku, ni viku, yani vimweo huko vimeokotwa huko vya nani huko. Au kichwa chako unashangaa hata kichwa chako hicho ndo tumekikula leo hicho mwanangu yani. Mimi lazima nicheue yake ya mama. Mama. Mama wewe ni mbaya. Sasa why? Yaani kwa nini wewe ukubali? Yani kwa nini?
Mimi mwenyewe simjakubali kabisa. Japo nitakubali lakini sikubali. Japo mtoto mkono haukata au akinyia huwezi kukata. Huwezi ukakataa. Haya yote haya kwa sababu ya mtoto ufanyeje? Si unajua mzazi.
Sasa
Au ndo kimepigwa kitu na umejikuta ushaandaa mtoto
mama.
Inawezekana.
ushakula.
Inawezekana tumepigwa kitu.
Sasa mama, wewe ni mwanao ambaye unajua siku zote mtoto kwa mama ana kauli kwamba wewe ndio mwenye kauli ya mwisho. Umeshindwaje kumwambia why? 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 Ni simkatekate.
Nimemwambia akanambia mama, mwana mama wache hivyo hivyo alivyo mzima.
Basi mama anaweza mama hicho ni kichwa hiko.
Na malengo yangu mimi huyo kuku kwanza, yaani huyo kuku kwanza manuizi yako ni wewe.
Amefeli.
Anataka apite na nyota ya Harmorapa.
Hey, nyota yangu mimi hiyo, yani hizi ni bless kutoka kwa God mwenyewe, hawezi. Yani huko ndo
Yaani manuizi yako ni wewe.
atakufa mchana kweupe. Kama hapa akatulisha kichwa hicho, sijui kichwa cha mtu, sijui nungunungu, sijui kobe.
Hata tuelewe baba. Mama, huyo sio kuku yule, haki ya mama.
Bila kuku nimeenda kununua mwenyewe.
Sasa kununua ndio nini?
Eh.
Unaweza ukanunua afu si unajua wale wachawi wakambadilisha. Yaani mazingaombwe tu.
Basi hapa tu hapa.
Alikuelekeza hadi nani sehemu kwenda kununulia?
Eh.
Eh! Oya, mimi naondoka.
Tumeisha.
Mimi naondoka, nishaisha hapo.
Hatujamaliza Harmorapa bado.
Nini sasa tunasubiri nini?
Lolote ambalo litakalomtokea Harmorapa.
Me like me hauwezi. Hata kama umenilisha huyu kichwa cha mtu, mikono ya mtu, yani kuku hajakatwa katwa, yani futari yako hii hapa hii. Oh, kwa hiyo sikia.
Tumeshamalizana na wewe tayari.
Nikipotea nisipoonekana, jamani, basi mjue ni huyo kenge, huyo tajiri huyo. Nawaambia kabisa, kwa sababu tumelishwa mauzauza, tumelishwa mikono ya watu, tumelishwa manyama ya ajabu ajabu, hajakatwa haja nini, na mimi sikutaka kula. Kwa hiyo nikaambiwa tu hebu nyochoa tu kidogo uonje. Nikanyochoa ile hivyo like that, lakini bati tumepigwa hii hapa, ila ni chochote kitachonitokea Watanzania, chochote kinachotokea Tajiri Chui amehusika na mama yake hapa jamani. Mimi.